So guys, hii ndio first gate. Kuna nyumba bana nimeambiwa iko first floor. Ndio nataka tuangalie tujue rada ni gani. Halo. So hapa naona before tupande stairs kuna a very strong gate. Na naona pia hiyo gate inafungwa. So acha guys tupande hizi stairs tuangalie keja iko aje. Ama aje watu nguyas. Si unaona yenyewe base yenyewe iko fit watu nguyas. Halo. So tumefika place nyumba iko and hata before tuingie kwa nyumba hapa naona kuna a very big space. Kama uko na watoto wanaweza chezea hapa kwa hii space. Halo. Na pia hapa kuna place ya kuanika manguo. Tuko pamoja hadi hapo. Halo. Na pia hiyo view unaiona aje? Hiyo view iko sawa. Unaweza relax hapa masaa ya jioni ukitokea job. So tuingie ndani kwa nyumba tuone venye inakaa watu wangu, sawa? So tukiingia kwa nyumba, first thing tunapata hapa kuna sink, okay? Kuna sink hapo. Alo, hapo kuna choo na bafu combined, okay? Sawa? Tuko pamoja hadi hapo. Turudi nyuma kidogo. So kuna hiyo room iko hapo. Alo, so hiyo room iko aje? Iko fiti. Tuko pamoja hadi hapo. Sawa. So tuende kwa hii room nyingine hapa. Hiyo room manze ni spacious vibaya sana. As you can see, hiyo nyumba iko na stima. Hakuna kitu nakuja kuinstall kwa hii nyumba. We ni kuja na vitu zako, unapanga nyumba yako venye unataka, alafu inakuwa hivyo watu wangu. So guys, tukiingia hii side ya huku nyuma kabisa kuna another balcony. Alo. So unacheki hiyo balcony, unacheki view ya hiyo balcony venye iko fiti. Najua sana mnataka kujua hiyo nyumba ni pesa ngapi. Pale kuna dustbin, okay? Na ukiwa hapo nje kwako, kwa hii balcony ya pili kuna view, okay? So guys, hiyo nyumba iko hivyo. So ukitaka kuingia kwa hiyo nyumba watu wangu, so hiyo nyumba inataka 6K. Hiyo ni rent, deposit ya 6000. So kuna maji na stima lazima ulipie deposit ya 2500. Okay, tuko pamoja. So nyumba unalipa 6K, deposit unalipa 6K, nyumba okay, nyumba rent ni 6K, deposit 6K, deposit ya maji na stima inakuja 2500. So ukicombine hizo pesa zote inakuja 14,500. So ukiwa na 14,500 hii nyumba unaingia asubuhi na mapema. Alo, tuko pamoja?